Vipi?
Acha nikushauri kitu Lifyu. Mwangalie sana mama yako, asije kakushawishi ukamwacha mke wako. Na ukimwacha mwanamke kama yule, utakuja kumpata mwanamke kama yule katika hii dunia.
Hunaiza, nitahakikisha mke wangu mimi siwezi kumwacha, kwani mke wangu nampenda sana naye ananipenda. Nashukuru kwa kuniambia masuala kama hayo. Asante sana.
Basi sawa, mimi acha niende. Maana nilikuja kumuomba yeye msamaha. Maana siku ile nilimuomba msamaha juu juu tu.
Sawa, karibu.
Hivi mke wangu, kila siku nakuuliza swala moja, alafu unijibu. Narudia tena. Hiyo mimba ni ya nani?
Kwani unataka kunifanya nini mume wangu? Nishakwambia kitanda hakizai alama.
Najua usiniletee ujinga. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Tuna miezi mitatu mimi na hatujakutana kimwili. Unakuja uniambia kitanda kizalamu na maana gani?
Mimi sijui nimepataje. Kwa hiyo utajua mwenyewe.
Kwa hiyo hiyo mimba imejiingilia tu wenyewe, si ndio? Alafu unanijibu kawaida kawaida, si ndio maana yake?
Mimi sijui.
Yana. Nasemaje?
Sasa mimi sijui nisema.
Yaani wewe ni mpumbavu. Yaani wanawake wapumbavu. Yaani anatoa kauli kabisa eti kitanda kizaa haramu. Ndio mambo ya ajabu eh. Lazima aniambie yule mimba ni ya nani. Na ataniambia. Kama hivyo ataondoka humu ndani. Sitezi za ukoloni kitanda kizaa haramu. Pumbavu kweli huyu.
Halo? Vipi?
Safi.
Niambie.
Freshi. Hapo sitorudi tena.
Na wasemaje?
Nimekwambia hivi, hapo kwako mimi siwezi kurudi tena. Nimeshatoka. Nyumba nimekuachia na kila kitu nimekuachia hapo.
Kwa sababu gani? Mimi na wewe tumegombana?
Hatujagombana, lakini basi mimi mateso nishachoka na manyanyaso.
Kwa mimi tulivyokuwa tunakaa hapa nilikuwa nakunyanyasa mimi.
Wewe ulikuwa uone mimi nikupikie, nikufulie nguo, kuoshie vyombo, wewe mtoto wa kike bora niende mbali mimi nikatafute mwanamke mwingine, ili nienjoy maisha.
Unasemaje Msoma?
Ndio hivyo kama unavyosikia, na mimi nasi nimetoka hapo, naenda kutafuta mwanamke mwingine mbele kwa mbele huko. Siwezi kurudi tena hapo kwako.
Hebu sikiliza nikwambie Msoma, nakuomba hebu rudi njoo tuyaongee tuyamalize.
Nani arudi? Nani arudi? Nani arudi hapo? Mimi kama nitaki nishatoka tunduni. Sasa hivi naenda kujitafutia chakula mwenyewe.
Sikiliza Msoma, mimi na wewe hatujagombana. Kwa nini lakini?
Hata kama hatujagombana, wewe mwenyewe unajua tatizo lako nini.
Sasa
Mwanaume gani anakubali kukaa kama hivyo ulivyokaa mimi hapo?
lakini mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Ah, hiyo utajua wewe, hiyo utajua wewe, sielewi lolote, hiyo utajua wewe.
Kwa hiyo mimi ninapokubembeleza unaona nakubembeleza sana eh? Sasa mimi nimemfanya nini Msoma mpaka anaondoka? Mimi nilikuwa namtesa humu ndani kweli? Mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu. Wanaume hawa. Jamani.
Dua nyingi zinatakiwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama nazi ikipasuka basi utakuwa umenusurika wewe pamoja na mwanao, lakini kama nazi itapasuka basi itabidi tumwachie Mwenyezi Mungu. Maana siku siku ukijifungua lazima mmoja afe, mmoja abaki.
Sawa, tunazidi kuomba Mungu anaweza akafanya wepesi wake.
Na ndio maana nasema tumuombe Mungu sana. Maana hizi hatua hizi ndio ngumu. Haya, sasa nazi hapa. Ivunje hapo tuangalie kudra za Mwenyezi Mungu zinatuambiaje sasa hizi.
Kwa hiyo nipasue hapo.
Una bahati dadangu.
Mbona kama siamini? Ah! Yaani bado siamini mtaalamu. Kama ni kweli tunapona mimi na mwanangu. Bado siamini kwa sababu sisi wote ni binadamu. Acha nimwachie Mwenyezi Mungu. Lakini mpaka hapa tulipofikia, kama ni kweli na wewe Diboma hujawahi kuongopa kazi zako zote, basi na imani nitapona mimi na mwanangu.
Amini usiamini, mimi ndio Diboma nakwambia, umenusurika wewe na mwanao kwa hiki kilichotokea. Kuwa na amani kabisa. Turudi kilingeni pale nikakumalizie malizie dawa.
Sawa, twende.
Ndugu yangu, sina muda wa kukaa. Vipi huyu mbona bado yupo?
Huyu mimi nilijaribu kumwelekeza kadiri ya uwezo wangu, lakini hakunielewa. Hebu jaribu kuongea naye wewe.
Sikia mama, nyumba hii hutakiwi. Kwa hiyo wewe chukua vitu vyako vyote uondoke.
Shemeji, usifanye hivyo, mwache mamangu akae.
Shemeji, umesahau mambo yote aliyofanya huyu mama. Huyu mama sio mtu mzuri. Amefanya mdogo wangu hadi alikuwa chizi kwa sababu yake. Alafu unasema leo ni mwache. Niache shemeji. Wewe mama ondoka. Shemeji, samahani kwa hilo. Najua yule ni mama yako. Na kumfukuza mama inauma sana. Lakini mwenyewe unafahamu mama kuna vitu vingi sana kavifanya vibaya. Nisamehe sana kwa hilo shemeji yangu.
Nisikilize we kijana. Wewe unajifanya unajua sana kuingilia maisha ya watu eh? Unajifanya unajua sana kuingilia kazi za watu, si ndio? Sasa nitakachokufanya dunia nzima wewe utakuwa historia. Nilichomfanya ndugu yako ni mara tatu. Takufanya kitu kibaya hautoamini wewe wala familia yako haitoamini.
We mama usitutishe. Hatuogopi uchawi wala vinyamkera sisi. Kama kulogwa tumesharogwa mara kibao. Tembea wewe nenda na mambo yako.
Nisikilize nikwambie. Nakutisha, si ndio eh? Alafu we mtoto mdogo sana umezaliwa juzi hapa.
Kidogo ni kikombe cha chai tu mama. We nenda bwana. Tunatishana hapa.
Wewe unaijua vizuri dunia wewe? Dunia unaifahamu vizuri? Unataka kushindana na mimi mtu mzima? Niloliona jua kabla yako wewe. Cha kuzingatia ni kitu kimoja. Kati ya watu wawili hakuna mwenye bahati ya kuendelea kuwepo hapa duniani. Sasa endelea. Dawa yako inachemka.
Mbona unajiamini sana kaka? Unajiamini nini?
Wewe nisikilize. Yule hana hata cha kututisha. Kama angekuwa ni kichaa angekuweka wewe kichaa moja kwa moja, mbona kashindwa sasa? Asitutishe bwana.
Shemeji, bora hata ulivyomfukuza wewe, maana ningefukuza mimi, yaani ingekuwa lawama. Kwa hiyo shemeji, wewe hata usiwaze kwa hilo kabisa hata kidogo.
Nashukuru shemeji kwa kulitambua hilo. Asante sana.
Kaka, naomba nauli nirudi kijijini. Maana nimekaa sana. Nasubiri mipango ya kazi naona mpaka leo kimya. Bora nirudi kijijini nikalime tu.
Ni kweli mdogo wangu anachosema. Umekaa muda mwingi sana bila kazi na umevumilia sana. Hilo halina tatizo. Nitakupa nauli. Ila kesho utakata tiketi ya watu wawili ili mradi uondoke na Nice hiyo kesho.
Sawa kaka, utakuwa umefanya jambo la maana sana.
We, unaenda wapi? Alafu hii mimba yako nani anailea?
Mke wangu, unamaanisha hiyo mimba ni ya Shabani?
Ndiyo mume wangu, ni ya mdogo wako.
Ni kweli kabisa anachokisema dada. Unavyosema kwamba tuondoke kijijini. Hii mimba yako nani atakayoilea huko kijijini na kwenda? Ingalia kwamba wewe upo huko.
Nice. Una mimba ya shemeji yako?
Ndiyo. Kama wewe ulivyo na mimba ya Shabani.
Mwache. Haya yote sababu ni wewe. Shetani mkubwa. Kaka, sasa nishajua kila kitu. Fanya maamuzi yako.
Mdogo wangu nisikilize. Haya yashatokea. Na maji yakimwagika huwa hayazoleki. Na tuseme walivyosema wahenga kuwa kitanda hakizai haramu. Makosa yashatokea. Basi kila mtu ajihukumu na kosa lake. Mimi nachoomba kila mtu achukue mtu wake. Wewe utabaki na mchumba wako na mimi nitabaki na mke wangu.
Na kuhusu watoto.
Kuhusu watoto, mdogo wangu, kama nilivyokuambia, kitanda hakizai haramu. Kila mtu atalea mtoto wake. Mdogo wangu, naomba unielewe tu. Yashatokea haya.
Nenda wapi? Na mimi nafuata huko huko. Niache. Tena usiniguse.
Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama mkwe, tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama